Lolote lipo, dirisha haliwezi kufungwa kinyonge. Young Africans hatuwezi kumaliza dirisha dogo siku hii kinyonge. Tunapambana kuweka taratibu sawa, na inshallah wananchi waweke bando, na hili bando ni bando la Instagram na application. Si mchezaji ambaye tunamtambulisha ni mchezaji ambaye Afrika nzima inamjua, sio mchezaji ambaye jina likitoka watu wanakimbilia YouTube kutafuta taarifa zake. Sisi tumemshusha Kennedy Musonda, mmesikia Afrika ilivyotikisika. Jaribu kujiuliza imekuwaje Yanga wameweza kuwin deal ya mshambuliaji mkubwa namna hii, na huyu wa pili ambao tutakwenda kumtambulisha inshallah, Afrika pia inatikisika. Sio mchezaji wa YouTube, ni mchezaji mwenye profile kubwa ambaye nyie hapo mtamwekea mjadala nafikiri wiki nzima kwenye kipindi chenu cha michezo mkijadili Yanga imewezaje kuna sajili za wachezaji wakubwa namna hii. Washabiki na wanachama Young Africans hawatukiwaambia saa 10 watasubiri. Kesho Benjamin Mkapa kuna surprise nyingi. Kwa hiyo wewe vuta subra, kesho mechi na EF uje pale kwenye usiku wetu wa kisasi, tutamtambulisha rasmi Kennedy Musonda kwa mashabiki, lakini pia tutakuwa na surprise nyingine. Kwa hiyo mata hofu shaha, wewe relax, endelea na uchambuzi hapo juu ya Young Africans inakwenda kufanya kishindo kingine kwa dirisha hili dogo la usajili.
Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.